Katika maisha ya kawaida huwa historia haifi, bali historia inaendelea kuishi kizazi na kizazi. Sasa historia zipo nyingi ambazo zinaelezea kuhusu maeneo mbalimbali, hususani katika vitabu ambavyo tumekuwa tukivisoma tangu shule ya msingi mpaka sekondari. Huwezi kuliacha somo la historia ambalo lilikuwa likionyesha jinsi Afrika tulivyotawaliwa na wakoloni. Sasa katika nyakati za kabla ya ukoloni kulikuwa na kijiji kikubwa katika eneo ambalo sasa linajulikana kama Kariakoo. Kijiji hiki kilishambuliwa mara kwa mara na wafanyabiashara pamoja na watumwa. Katika nusu ya mwisho ya karne ya 19, eneo hilo likawa shamba. Shamba hilo lilikuwa ni mali ya Sultani wa Zanzibar. Wakati wa utawala wa Jerumani, hekta 200 za shamba zilinunuliwa na mfanyabiashara Mjerumani aliyeitwa Skoula, ambaye alikodisha ardhi kwa Waafrika. Wakati huo Dar es Salaam ilianza kukua, na wakati wazungu walijenga nyumba zao katika maeneo ya kipekee kama vile Oyster Bay. Kariakoo ikawa makazi makuu ya Waafrika. Mnamo mwaka 1913, watu 15,000 kati ya watu 24,000 waishio Dar es Salaam wao walikuwa wakiishi Kariakoo. Mnamo mwaka 1914, utawala wa Jerumani ulinunua Kariakoo kutoka kwa Skoula kwa nia ya kuunda mji rasmi wa Kiafrika kulingana na mkakati wa kiujumla wa ubaguzi unaotumiwa Afrika Mashariki ya Ujerumani. Nyumba za zege zilijengwa za kutoshea idadi ya Waafrika na wakati huo soko lilianzishwa. Lakini kutokea kwa vita vya kwanza vya dunia kulichelewesha ufunguzi wa soko hilo. Mnamo mwaka 1916 Waingereza waliteka Dar es Salaam na Kariakoo kutumika kama msingi wa kikosi cha bebaji silaha. Mnamo mwaka 1923 lililojengwa na Wajerumani mwisho likaanza kutumika katika miaka ya 1970. Hiyo ni historia tu ya mji wa Kariakoo, jinsi ambavyo ulikuwa tangu kipindi hicho, kwani ulikuwa ni mji ambao uko bize au uko na shamra shamra ama uko na zile mihangaiko ya hapa na pale mpaka hii leo. Langu jina ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.